Tunaendelea tena na hatua nyingine ya pili ambayo ni part 2 kuhusu upendo lisiwe na unafiki. Mpendwa katika Bwana, tunataka tuone maandiko ya mazuri ili tukapate kujifunza, lakini pia nataka niwakumbushe kitu kimoja. Huu wakati tuliokuwa nao ni wakati wa upendo. Neno linasema kwamba tupendane sisi kwa sisi, lakini upendo wa sasa hivi bado mtu anaficha sana. Anaweza akasema mtu kwamba mimi nampenda, lakini kumbe upendo wake ni mbaya sana, anataka kumwangamiza. Mtu anaweza kukusaidia fedha nyingi sana, anaweza kusaidia makampuni mengi sana, anaweza kutoa, anaweza kufanya vitu vingi na kutoa, lakini kumbe kuna kitu chake anakifanya hapo ili afanikishe kupitia huo upendo anaofanya. Kwa hiyo upendo upo wa aina nyingi sana. Yaani unaweza ukamwona mtu anasaidia yatima na wajane, unaweza ukamwona mtu anasaidia ndugu mbalimbali, unaweza ukamwona mtu anasaidia watu ambao hawajiwezi, lakini kumbe huo upendo anayofanya ni upendo wa kinafiki, lakini wewe na mimi hauwezi ukajua huo upendo waliokuwa nao. Sasa mpendwa, sikiliza nikwambie, angalia sana huo.